Alafu tuende kwenye digital trend wakati mambo yanakaa sawa sawa, si ndio?
Ndio.
Haya.
Digital Trends.
Haya, hebu tupatie digital trend wakati tunamshughulikia mtaka.
Sawa, bana kule Nigeria ile taarifa ya yule Mtanzania aliyetekwa, taarifa ya balozi wa Tanzania nchini Nigeria, Dr. Benson Bana bado anasema mawasiliano ya siri na watekaji yanaendelea mpaka leo.
Ni asiri.
Anasema ni asiri kati ya wao na watekaji wanaendelea, na anasema amebainisha hayo wakati akizungumza na baadhi ya vyombo vya habari, na amesema huyu Melcron mwenye miaka 27 ni mseminari aliyepelekwa nchini Nigeria na shirika la wamisionari wa Afrika na ni mzaliwa wa Kigoma katika parokia ya Kabanga. Sasa anasema watekaji wanataka naira 100 sawa na milioni 200, 325.1, milioni 325 wanataka kwa ajili ya kumwachia huyu kijana Mtanzania ambaye ametekwa kule. Kwa hiyo bado mazungumzo yanaendelea, update ndio hiyo, bado hawajamwachia, lakini anasema kiafya wanazungumza naye, yeye yupo salama kabisa, lakini wao wanataka tu hela yao wamwachie.
Hela ya wamwachie, eh?
Ndio bana. Nimeona taarifa nyingine ya kutoka kwenye utawala wa Taliban kule Afghanistan, wamefuta vyama vyote vya siasa nchini humo.
Wewe.
Hakuna tena kufanya siasa ya kivyama. Vilikuwa vyama 70 vilivyosajiliwa na wamevifuta vyote, wanasema bana, wanasema vinakiuka, ni kinyume na sheria za Kiislamu.
Wewe. Vyote. Sasa siasa ni nchi.
Kwa hiyo wamefuta. Kwa sasa hivi siasa ni nchi, Talibani wenyewe wamo kule. Hamna tena chama chochote cha siasa.
Na viongozi kimsingi wanateuliwa na Bwana. Viongozi wanateuliwa na Bwana.
Kwa hiyo mambo ya vyama haya na bwana haiwezekani tena.
Haiwezekani.
Vyama 70 vilikuwa vimesajiliwa na kisheria kabisa vimefutwa nchini Afghanistan na utawala wa Taliban. Kwa sababu hakuna siasa kule bana.
Hakuna siasa bwana, do adira.
Kuna siasa kule bana. Lakini pia nimeona taarifa nyingine ya kinachoendelea kule Niger. Nimeona wanajeshi 17 wameuawa. Wameuawa katika shambulio la wanamgambo wa Kiislamu wakiwa mpakani na Burkina Faso. Wanasema Wizara ya Ulinzi nchini Niger imesema takriban wanajeshi 17 wameuawa katika shambulio la wanamgambo wa Kiislamu, wengine 20 wanasemekana wamejeruhiwa. Shambulio hilo la kuvizia lilitokea katika eneo la Tillaberi karibu na mpaka wa Burkina Faso. Jeshi lilisema zaidi ya washambuliaji 100 waliuawa walipokuwa wakitoroka eneo la tukio. Kwa walifanikiwa pia wenyewe kuwa washambuliaji 100 walikuwa wakitoroka. Jeshi linasema ili kundi la wanamgambo wa Kiislamu ndio sababu mojawapo ya wao kuamua kuipindua serikali ya Niger ili wapambane nao. Nasema walikuwa ni maadui wa serikali, kwa kuamua kupindua ili wao wapambane nao uso kwa uso, na ndio wameanza.
I say.
Unaona hiyo bana? Kwa hiyo kuna taarifa. Nimeona taarifa nyingine ile ya miongoni mwa baa kubwa kule Mwanza imefungwa. Watu wanaizungumza sana mtandao, pia vile Twitter tunajadili sana. Kuna baa imefungwa Mwanza kwa sababu walikuwa hawana leseni.
Hakuwa na leseni miaka yote?
Kwa hawana leseni na hawajalipa kodi.
Leseni muda wote.
Walikuwa hawana leseni. Wamekaa miaka mingapi nimewasikia mwaka jana walikuwepo.
Na paka baa iliungua ile.
Kuna baa, kuna kipindi kaungua ikajengwa.
Ndio hiyo iliungua ikajengwa tena.
Ndio ile iliungua ikajengwa tena. Sasa serikali ya Ilemela pale Mwanza bana imesema walikuwa hawana leseni.
Sasa ngoja nikupe za chini chini ni kwamba pale kuna mteja kwenye hiyo nchi hiyo inaitwa
Slovakia.
hiyo ipo.
Slovakia ni karibu.
Hiyo karibu sana. Kuna hii inaitwa Incorporate Insurance ambayo iko chini ya Shanghai na Sherehe Coco.
Ndio.
Hiyo.
Kwa hiyo wanasemaje?
Sasa hiyo nchi bana, kulikuwa kuna sehemu moja inaitwa, kulikuwa kuna club kama ilivyo hiyo ya Mwanza. Na hiyo club bana akaingia tajiri. Kulikuwa kuna utaratibu pia waku ili si unajua kama huku tunavyoagiza hivi, alafu unaandikwa jina lako pale.
Ndio.
Naandikwa jina lako kwamba tajiri, huna adui.
Na mimi siku moja hivi nataka nifanye hiyo, wale saka habari wanapita pale.
Haujawahi? Sasa bana, kwenye hiyo nchi yenyewe ina bandari kubwa sana. Sasa huyu tajiri alipofika kwenye hiyo club hiyo ya hiyo nchi hiyo ambayo nimekutajia ya Sherehe Coco ambayo iko chini ya Changhia, akaagiza kinywaji chake kije na taa za kuwakawaka. Lakini jina alotaka liandikwe eti Okoa Bandari.
Ha.
Hey,
Kwenye hiyo nchi.
hiyo hiyo nchi.
Hizo.
94.7.
94.7 Nairobi.
East Africa Radio, Nairobi. East Africa Radio, together tunawakilisha.